Wazalendo, ndugu makamu mwenyekiti wa chama, ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa kongamano, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya chama, ndugu viongozi wa ngome ya vijana na ngome ya wanawake, ndugu vijana wana kongamano, salamu alaikum. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa tangu asubuhi na tukaliendesha kongamano hili vizuri sana na tumemaliza salama, na inshallah tutarudi makwetu salama inshallah. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha vijana mkamsikiliza mtoa hoja, lakini na nyinyi mkachangia vizuri sana. Asanteni sana. Nimefurahi kwamba haikubidi mimi niwaamue vijana wa ACT Wazalendo kwa wenyewe. Tumekwenda na kongamano letu salama usalimini, hakuna kupigana, hakuna kutoa meno hapa. Mambo yote yamekuwa vizuri kabisa. Huo ndio ustaarabu wa vijana wetu wa ACT Wazalendo. Wengine wajifunze kutoka kwetu. Ndugu wana kongamano, sijui mimi niseme nini, maana kwanza wale waliokaribishwa kutoa salamu kwa maana ya mjumbe wa ngome ya wanawake, ngome ya vijana mkoa wa mjini na ngome ya vijana kitaifa. Mimi nafikiri maneno yamemaliza wao kabisa. Mtoa mada wetu wafanya kazi kubwa kabisa kabisa. Waraka wake huu aliotoa, na waomba vijana muzidi kusoma na kuchambua. Ni tunatoa dira sisi vijana tufanye nini. Kwa hivyo, kwa niaba yenu naomba nimshukuru sana mtoa mada kwa mada yake nzuri sana. Lakini washukuru wote ambao ni vijana 16 waliopata nafasi ya kuchangia hapa. Na mimi nasema michango ilikuwa mizuri, mmeitoa kwa hamasa kubwa sana. Na kama ni message, basi message imefika. Message sent and delivered. Sasa nafikiri wenzetu waione hali ya nchi, waione hali ya nchi, wasidhani kwamba 2020 ni 2015, wasidhani hata siku. Hii ni 2020. Vijana, bado siku 49 tu. Siku ngapi? 49 tu kufika siku ya siku, kufika siku ya maamuzi ya Wazanzibari. Wazanzibari tutapata nafasi nyingine tena ya kuweza kutumia haki yetu Ya kikatiba ya kuchagua uongozi wa kuiongoza nchi yetu. Matumaini yangu mtaitumia vizuri fursa hii nyingine kabisa. Vijana, nyinyi mnajua hali yenu, mnaijua matatizo yenu, mnayajua, mmeyataja hapo, ubaguzi uliopo katika nchi, ubaguzi katika kila njia. Kwenye masomo kuna ubaguzi, kwenye ajira kuna ubaguzi, kwenye huduma kuna ubaguzi. Kwa hivyo kila pahala nchi hii sasa hivi ni nchi ya ubaguzi. Watawala walikuwa wanasema sana Afrika Kusini kwamba kuna apartheid, ubaguzi wa rangi. Ubaguzi unaofanyika Zanzibar sasa hivi ni zaidi ya ule wa apartheid. Kwa hivyo tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko, lazima lazima sasa hivi tupate mfumo mpya wa kuongoza serikali ya Zanzibar. Lazima tuwe na serikali itakayowajali wananchi, serikali ambayo itaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi, serikali itakayoheshimu haki za binadamu na haki za watu, serikali ambayo ajenda yake kuu itakuwa ni kubadilisha maisha ya Mzanzibari ili Mzanzibari aishi vizuri kama mwanadamu anavyoishi Holland, anavyoishi wapi, na Zanzibar tuishi hivyo. Hiyo ndio ajenda yetu kuu, na hayo tutayafanya bila kumbagua Mzanzibari yoyote kabisa. Mimi mkinichagua kwa rais wenu, sitojali kwa ni CCM au ni ACT Wazalendo au ni Chadema au ni CUF, kama rais nitamfanyia haki kila mwananchi wa nchi kabisa. Kila raia wa nchi hii anapata nini? Haki zake. Mambo ya itikadi, katiba yenyewe imetoa uhuru mtu ende anapotaka, sawa sawa. Hiyo ni katiba. Katiba yenyewe inatoa uhuru. Sasa wewe serikali ni nani kuweza kutumia madaraka yako kufanya unavyotaka kinyume ya katiba ya nchi? Change must come and change will come inshallah. Huo ni aibu. Na watu wanasema mapinduzi daima, mapinduzi daima, mapinduzi daima. Sawa, mapinduzi daima, lakini mapinduzi ni jambo ambalo lenye nini? Maendeleo. Lakini mapinduzi daima unarudi nyuma, mapinduzi daima unarudi nyuma. Kwa hivyo, waheshimiwa wanasema kwamba inshallah kama Wazanzibari watatupa ridhaa yao, from the first day tutafanya kazi ya kuibadili serikali yetu na kuibadili nchi yetu from the first day. Tayari rais wenu mtarajiwa na programu yake yote kabisa, miaka 5 atafanya nini yote. Ni serikali ya kudeliver, sio a government to deliver, ndio serikali yetu. Kwa hivyo nasema vijana wangu, Maamuzi ni tarehe 28 mwezi wa Oktoba, bado siku ngapi? 49. Sisi ambao umetupa uongozi wa chama hiki tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri kwa hatua zote. Tushapita hatua ya uteuzi wa mgombea wa chama, tushapita hatua ya ugombea wetu wa Zanzibar na muungano kutambulishwa kwa Unguja na Pemba, tushapita hatua wa uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano kwamba hata wagombea tayari wameshateuliwa na kampeni zimeanza. Kwa upande wa Zanzibar sasa hivi tumo katika hatua ya kuchukua fomu kutoka ZEC na kutafuta wadhamini. Na mimi nataka niwaarifu kwamba jana nilimaliza ziara ya mikoa yote mitano ya Unguja na Pemba kutafuta wadhamini. Nilianza kusini Pemba, na kila nilipokwenda watu walikuwa wengi kuliko fomu. Fomu nataka kwa kila mkoa wa kiserikali watu 200 ndio kudhamini, tena wanachama chama chako. Kwa hivyo nikamaliza kusini, nikaenda kaskazini Pemba. Wa mwisho tuliokwenda wetu mkoa wetu tulishindwa kufanya mkutano. Umma ulioshuka ulidhani kibirizi, mpaka Bimana anatetemeka, anaambia hapa hapa vipi hapa? Angaambia hapo bwana, hatuzungumzi hapa, tutashukuru kwa kutudhamini basi, maana tukizungumza itakuwa ni mkutano hadhara au ni mkutano wa kampeni, na wakati wa kampeni bado. Lakini alitetemeka huyo kabisa kabisa. Kwa hivyo hivyo ndivyo tulivyopokelewa. Tukaanza hapa kaskazini, alhamdulillah, watu wengi kuliko fomu. Tukenda kusini, watu wengi kuliko fomu. Na nikamalizia jana jioni mjini Magharibi, watu wengi kuliko fomu. Kwa hivyo hii hatua hii tayari na wadhamini wote kabisa. Bahati mbaya tu kwamba kila mkoa na watu 200 tu, lakini mimi na hakika hata tungeambiwa kila mkoa watu 5,000 kwetu sisi si tatizo hata kidogo. Sasa kipindi hichi kwa mujibu wa maelekezo ya Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ZEC kwamba tarehe 9 ambayo ni kesho, kila mgombea wa udiwani, mgombea wa uwakilishi na mgombea wa urais, kesho ikifika saa 10 tuwe tushawasilisha fomu zetu za uteuzi. Wanasema wenyewe kwamba ikipindukia dakika moja tu ukipeleka utakuwa out of time, time bad. Kwa hivyo mimi kila kitu changu nacho, tumuombe Mungu nende mapema niwasilishe kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hivyo hivyo wanaogombea uwakilishi na wanaogombea udiwani. Kwa hivyo maandalizi ni mazuri na sitazamii na pingamizi zenye mashiko. Pingamizi ataweka tu kwa sababu amedhamiria. Tunasikia kuna watu washapangwa vyama vingine kuniwekea pingamizi, na wakaribisha, kwa sababu ungekuwa pingamizi, yeye anakuja kutoa hoja zake na ushahidi wake, na mimi nahojiwa vile vile. Kwa hivyo sioni kama kuna pingamizi yoyote kwa upande wangu mimi ambayo itasimama. Mimi nimezaliwa Mtambwe, hamjui nyinyi? Nani Mtambwe? Ndo katiba, ndo sifa kwanza hiyo ya mgombea urais, awe ni Mzanzibari wa kuzaliwa, sio Mzanzibari wa taljisi. Wala sihangaiki mie kutafuta kwetu, nakujua kwetu. Umri ushafika miaka 40, tena mara mbili. Na chama cha kisiasa kilichonidhamini, chama cha ACT Wazalendo, tena ni mwanachama nambari 1, tena ni mwenyekiti wa chama. Ndio chama kilichonidhamini kupitia mkutano mkuu wa taifa. Sijafungwa. Nasikia watu wamejitayarisha kuweka pingamizi eti nishafungwa mie gerezani, kwa hivyo sistahiki. Kweli mimi nimekaa gerezani miezi 30, zaidi ya miezi 6. Nikaa miezi mangapi? 30. Lakini ile fomu wenyewe inakuuliza, je, ushawahi kushtakiwa na kutiwa hatiani na kufungwa zaidi ya miezi 6? Hasa mimi kweli nimeshtakiwa, nimekaa gerezani miezi 30 kwa maonevu tu, lakini sijapatapo kutiwa hatiani. Hata hiyo kesi kubwa hiyo waliosema kwamba nimekutwa na nyaraka za siri za serikali ambayo ningetiwa hatiani basi, lakini hatimaye mahakama ya rufaa ya juu kabisa katika Tanzania wakasema hapana kesi hapa. Kwa hivyo nimekaa ndani kwa maonevu tu, lakini si kwa mujibu wa sheria. Wengine wanasema ati mimi na vyama viwili na kadi mbili. Mimi chama changu ni kimoja tu, ni ACT. Ni kweli huko nyuma nilikuwa kafu. Nyuma ni kwa nini? Kafu. Tena nilikuwa katibu mkuu wa kafu. Lakini si walifukuza wenyewe kwa naza. Kwa naza. Lipumba akasimama hadharani kabisa, tushamfukuza huyo na wenzake.
Mwende zake Mtambwe akachome
Naam. Hasa wanataka tena. Anikumbusha hapo. Nilikuwa CCM kafukuza. Nikaasisi kafu na wenzangu, nikafukuzwa na wageni katika kafu. Sote Waasisi tulifukuzwa na wageni katika kapu. Sasa kwenye ACT bukheri wa 25, bukheri wa 25. Na hata sheria yenyewe inaniswali, unajua inasema kwamba mtu anahesabiwa chama chake ni kile alichokiunga mwisho. Kile ambacho amejiunga nini mwisho. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupata pingamizi zozote zile, hakuna pingamizi yenye mashiko. Lakini nasema wazi kabisa, CCM wanajua kabisa hawawezi wakashinda kwenye uchaguzi huru na wa haki Zanzibar. Hawawezi wakashinda hata siku moja, hawawezi wakashinda. Mmesema wenyewe hapo, kasema kijana hapo, hawana watu, watashindaje? Na ushindi ni watu, ushindi ni watu. CCM hana mtu Mzanzibari hasa, na namshukuru sana Magufuli, namshukuru sana Magufuli kuniletea Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hakuna jambo ambalo kalitenda wema kwa Wazanzibari kuliko kumshukuru Bwana. Sasa Wazanzibari tumshukuruni sana Dr. Magufuli. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo nasema kwamba kwa sababu wanajua hawezi kushinda, wanategemea njama, ghiba. Wameanza kwenye kutoa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Hakuwa kuwa na haja, kwa sababu vitambulisho na mtu ikisha muda wake angeweza kurenew tu basi. Hakukuwa na haja ya kutoa vitambulisho vipya isipokuwa ni njama za kuiba uchaguzi na vile vile watu kujipatia 10%. Basi vitambulisho vipya hivi quality wise they are very poor, quality wise very poor kuliko vitambulisho ambavyo tulikuwa navyo. Lakini walipanga njama hiyo katika Baraza la Mapinduzi la Ali Mohamed Shein kwamba njia moja ya kuwapunguza wafuasi wa ACT Wazalendo kutoa vitambulisho na wengi wao tusiwape. Watu wangapi Pemba kupewa? 90. Pemba 32,000 watu wamenyimwa vitambulisho, na unajua wazi kwa masharti na sheria Zanzibar huwezi kuwa mpiga kura bila kuwa na Zanzibar ID. Na hiyo Zanzibar ID sasa hivi hapa ukweli ukitafsiri imebaki kazi yake ni uchaguzi wa Zanzibar. Lakini sehemu zote unachokwenda unaambiwa lete kitambulisho cha taifa kila pahali. Hata ukitaka passport hawataki hicho. Hata simu naambiwa, hata simu. Kwa hivyo wamekishusha hadhi kitambulisho cha Zanzibar, sasa hivi ni silaha yao ya kuiba uchaguzi tu basi, ndio kazi yake, hakuna jingine. Zamani mwanzo mwanzo kilikuwa ni kitambulisho chenye thamani kubwa sana. Mimi mwenyewe nishakwenda Ujerumani kwenye conference, kuingia kwenye ukumbi wa una pasipoti wa kitambulisho. Pasipoti yangu nilikuwa nimesahau hotelini, na hoteli iko mbali. Nikasema nijaribu hii zana nyingine.
Kapelekea Zan ID akasema basi ukaniwa huko ngoma. Sasa hivi tumefika pahala hata hizi pasipoti ambazo zitolewa kwa wenzetu waliko nje, wakitaka kurenew passport, mtu akiandika nimezaliwa Zanzibar hakubaliki, lazima aandike amezaliwa Tanzania. Tumefikishwa hapo katika zile njama za kuimaliza Zanzibar, wametufikisha hapo. Hata kutaka visa katika baadhi ya nchi lazima useme Tanzania, sio Mzanzibar. Ndipo walipofikisha hapa. Kwa hivyo vitambulisho vile kazi yake ni moja tu baki. Halafu kwa ajabu sana wanasema kwamba lazima kila Mzanzibari awe na Zan ID, na kama huna ni kosa la jinai. Halafu watu hawa wapi? Na wajua kuna watu wengi hawana, mbona hawakamati kashtaki? Watu ajabu sana. Upumbavu huu lazima tumalize katika nchi hii kabisa, lazima tumalize. Kwa hivyo wametunyima vitambulisho visiandikishwe, wametunyima hata waandikishaji. Tangu lini sheha akawa ndio mwamuzi haki? Kuamua haki ya mwananchi ni sheha. Sheha akisema sandikishwa huyu huandikishwa. Wangapi wameacha? Wengi wameacha kwa sababu tu sheha hataki mkakati. Hata vitambulisho walioandikishwa wale wamezuiwa, hakupewa Pemba kwa mfano na sehemu nyingine, na wameambiwa hasa vitambulisho vyenu vipo, lakini mtapewa baada ya uchaguzi. Kwa hivyo unaona tu kwamba shabaha ilikuwa hawa wasandikishwa kuwa wapiga kura, na pamoja na yote haya waliofanya wametukata sana. Lakini vijana wangu nawaambia kwa hesabu zangu mimi, sijui za mwenyekiti wa timu ya ushindi, hesabu yangu mimi, uchaguzi ukifanya leo tunawapiga kwa zaidi ya 100,000. 2015 tuliwashinda kwa 25,800 na mpaka leo nawawezeka, mpaka leo tunawaambia pamoja na yote mliofanya haya, sasa hivi mgombea wa CCM atashindwa na mgombea wa ACT Wazalendo kwa zaidi ya kura 100,000. Sasa inaingia akilini katika majimbo 18, majimbo 9, chama chenye nguvu kinazuia sigombee, na halafu nyie mtarajia amani, mtarajia amani, mnajidanganya kweli. Magufuli anajidanganya kweli kabisa kabisa. Huo mpango wako Magufuli tunaujua kwamba Zanzibar ndio uiondoe, Zanzibar uiondoe, labda huko sisi tushakufa, lakini katika uhai wetu, utatuua sote, utatuua sote. Zanzibar haikubali. Leo tunaambiwa tuna kiserikali, Mzanzibari hajulikani katika nchi yake. Fursa zote na watu wengine, sio wewe. Nendeni kwenye taasisi za serikali. Mimi sitembei, lakini taarifa ninazo. Nendeni kwenye taasisi za serikali, mtaona nani wamepewa dhamana kubwa. Nani? Leo Mzanzibari huna thamani yoyote katika nchi yako.
Na tunaomba tuna serikali leo iondoe Zanzibar iwe ni mkoa na wilaya ya Unguja na wilaya ya Pemba, alafu Wazanzibari waridhie, Wazanzibari waridhie. Hakuna Mzanzibari atakayeridhia. Hata hao CCM ambao ni Wazanzibari hawakubali hilo, hawalikubali. Kwa hivyo anapotaka Magufuli, kinachomnyima raha Magufuli ni kwamba katika bunge anataka CCM ipate 2/3 ya wabunge kwa bara na kwa Zanzibar. Na si maneno yangu, Ndugai kathibitisha, Ndugai mwenyewe kathibitisha, kasema wao hawataki wabunge wa hoja, hawataki wabunge wa hoja kama Saleh, hawataki hao, wanataka wabunge ambao wanatimiza 2/3 ili serikali ikipeleka hoja ipite tu. Maanake pakipelekewa mswada kwamba sasa hivi jamani, tubadilishe muungano wa serikali moja, 2/3 patikane kwa urahisi. Ndivyo alivyo Magufuli, na yeye mwenyewe anajinasibu kwamba yale yaliyomshinda Nyerere, yaliyomshinda Mwinyi, yaliyomshinda Mkapa, yaliyomshinda Kikwete, yeye atayatekeleza. Lakini sio hili, sio hili, sio hili kabisa kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, vijana wangu, tutumie fursa hii, tuitumie fursa hii kuleta mabadiliko tunayoyataka. Tuitoe nchi hii kwenye kiza, tuipeleke kwenye mwangaza. Tuifanye Zanzibar iwe ni mfano wa Afrika nzima kabisa. Na inawezekana, kwani siwezekana? Tuko wachache, nchi yetu ndogo, rasilimali zipo, na hasa rasilimali watu. Nchi kama Singapore ni nchi ndogo sana, hawana ardhi, hawana ardhi. Hong Kong ni jiwe tu. Wametumia nini? Rasilimali watu, rasilimali watu. Na Wazanzibari ni entrepreneurs, wana ule uthubutu, wana uthubutu wa kufanya jambo lolote, lakini mazingira yawe ni mazuri. Kinachokosekana sasa, serikali zilizotawala zimeshindwa kuwapa Wazanzibari mazingira ya kuwa entrepreneurs. Serikali inayokuja itaunda au itaandaa mazingira ambayo Mzanzibari ataweza kutumia vizuri kujiendeleza. Sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa. Na mimi nafurahi vijana mmezungumza mambo yale ambayo mnayahitaji, mnayataka. Mimi nadhani tusubiri kidogo tu, tutangaze ilani yetu, tutangaze ilani yetu. Haya yote mliyosema haya yote, na kwa nini yamo? Kwa sababu mmoja akisema hapa kwamba tunasoma nini, hapana. Ilani yetu imetengenezwa na Wazanzibari wenyewe. Nakumbuka mimi nilifanya visiting tour, nikapita majimbo yote ya Unguja na Pemba, na ilikuwa lengo langu ni kukusanya maono ya wananchi, serikali yao inayokuja iwafanyie nini.
Kwa hivyo haikutoka kwa Mazrui, haikutoka kwa Babu Duni, haikutoka kwa Maalim Seif, imetoka kwenu wenyewe wananchi. That is why it will be exemplary manifesto. Kila jambo limefikiriwa vizuri kwa mujibu wa maono yenu na kuwekwa pahala pake. Kila jambo limefikiriwa vizuri kabisa na kuwekwa pahala pake. Tunataka the next 5 years Zanzibar iwe imebadilika kabisa. Wale waliosema kwamba wanataka kushiba, inshallah watashiba. Hiyo ndio mahitaji ya kwanza binadamu, au sio? Mahitaji ya kwanza ni kushiba. Alafu kuna demand sasa, kuna pyramid ile, iko pyramid. Lakini la mwanzo nini? Shibe. Na hilo tunalipa priority. Huwezi ukafanya lolote, huwezi hata kufikiri kama una njaa. Huwezi mwanao unampeleka skuli akasoma kama ana njaa. Kwa hivyo suala la kushiba, mtashiba waheshimiwa, mtapata pahala pazuri pa kuishi, mtavaa vizuri, na zile starehe zinazokubalika mtastarehe vizuri. Tunasema nini sisi? Kazi na bata. Kazi na nini? Fanya kazi, lakini halafu ufaidi raha ya kazi yako. Sawa sawa. Sio kazi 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 tu wewe. Kwani wewe mtumwa? Wewe mtumwa. Kwa hiyo tunasema waheshimiwa, serikali tunakusudia kuiunda ni serikali itamnufaisha kila Mzanzibari. Ni serikali inayolenga ya kurejesha hadhi ya Zanzibar katika dunia. Leo ni aibu, unakwenda hapo Kenya, watu wengine hawajui Zanzibar iko wapi. Hapo Kenya, sasa mbali. Wakati Zanzibar ipo hapa kabla ya Tanganyika. At that time hakuna Tanganyika, hakuna Kenya, hakuna Malawi, hakuna nini. Lakini nchi kujulikana dunia nzima ni Zanzibar. Othman Masoud anasema, jamani, hatuoni haya? Kwa sisi tulikuwa ni empire, sasa ni manispaa. Tulikuwa nini? Empire. Kwamba wapingwe. Simemsikia Polepole anasema atawaleta na sheria 76 kutoka hapo, kwamba leo Zanzibar sisi hakuna wanasheria, ni lazima atoke wapi? Atoke bara. Na wanakutoka chama hizo hizo tu basi. Wawekee watumishi wetu, waombe watumishi, na hasa kuna majimbo maalum. Jussa hawamtaki, watamwekea pingamizi. Wapi mwingine anaondoka? Abubakar Hamis Bakari hawamtaki. Hamad Masud Hamad hawamtaki. Said Ali Mbarouk hawamtaki. Nasr Ahmed Mazrui hawamtaki. Babu Duni hawamtaki. Kwa hivyo sababu wote kwa majimbo haya lazima wao tunachagua wao. Sisi tunasema kwamba kama kuna pingamizi yenye mashiko ya kisheria tutaheshimu, lakini hizi ovyo ovyo hizi ovyo ovyo hizi, hata jimbo moja hatukubali kuwekewa pingamizi. No mgombea wa ACT, no election. Hakuna mgombea wa ACT, hakuna uchaguzi Zanzibar.
Ng'ombe mtakaomwangusha tutamchinja hivyo hivyo, hatusubiri aelekee kibla, hivyo hivyo atachinjwa. Ngoma mtakapoipiga mtacheza hivyo hivyo. Kwa hivyo safari hii na wenzako nakwambia tena, sasa basi, kwani sisi hatujui kwamba yote ndio injinia ya 2015 wewe tunajua vizuri. Seif Ali tunajua vizuri wewe ndio injinia, lakini kama umefanya na ukasema kwamba mimi ni bwege, basi ubwege wangu utaona mwaka huu, ubwege wangu utauona. Kwa hiyo vijana, nalowaambia vijana, wito wangu vijana, wito wangu, wito wangu, mkae tayari, mkae tayari nyinyi na wenzenu, mwambie wakae tayari, nchi nzima tuwe tayari. Upumbavu, ujinga umekwisha. Afika safari anakwenda Pemba, haki amekwenda Pemba kutaka watu watunze amani. Kwani nani kakwambia Pemba kuna amani? Kakaa na kamati za ulinzi za mikoa na wilaya ambao wote ni makada wa CCM, wakamlisha maneno, lakini hakukaa na watu wengine kupata nini maoni yao. Halafu anakuja kwenye kikao cha pamoja anatoa vitisho kwamba hati kuna watu wataka kuwazuia watu wengine wasipige kura. Sisi Pemba hatujui hilo. Watu kweli wako wataka kuwazuia watu wasipige kura. Yalitayarishwa hayo na kamati za ulinzi na usalama za mikoa. Wanataka kwa mfano, wanasema wanataka kuwakamata wale vijana machachari 50 kwa kila jimbo la Pemba, ili kuwatisha wengine wasiweze kuhamasishana. Hasa sio huyo ndio amani nataka hiyo, kwamba watu watishwe, wakamatwe ovyo, wapigwe. Na moja ambalo wanaandaa watu hao wabaya sana, wanaandaa wao CCM wampige CCM vibaya sana mwenzao, halafu ipatikane sababu ya kuvamia mtaa au kijiji kwamba umempiga CCM na yule umempiga wenyewe. Mimi nasema haya machache tu, lakini nawaambieni Magufuli na wenzako, hamna mnalipanga, hatulijui. Nawaambieni kabisa, hamna, hamna. Mimi nasema mkitaka amani, amani itakuwepo. Mkitaka amani, amani itakuwepo. Sisi ni watu wa amani sana, kwani miaka yote nani kachangia sana kuweka amani hapa? Si mimi ambao nilijitoa nikamwambia vijana tulieni. Vijana wakanitukana, wanafanya kila kitu. Rais, sitaki fujo, sitaki nirithi nchi yenye fujo, kwa sababu kwenye fujo huwezi kufanya yale unayofanya kuyafanya. Unahitaji amani kuendeleza nini nchi. Najua sana haya, lakini Nasema kwamba, nasema tena, yametosha, yametosha, yametosha. Kama Seif Ali ndio nanidhibiti, wananidhibiti. Mwaje namkaribisha yeye nidhibiti mimi. Wadhani mimi utanitisha mimi? Mimi sitishwi, sitishwi, sitishwi hata siku moja. Mimi naheshimu, nawaheshimu sana, lakini simwogopi mtu. Kila mtu namheshimu, lakini simwogopi mtu. Naogopa Mungu tu basi, hakuna mwingine. Kwa hivyo vitisho vyenu hivyo kwangu havifanyi kazi. Kwa hiyo unasema hawa kwa sababu wanajua hawashindi, wanafanya vituko. Hii kura mapema, hii kura mapema, si nimuuliza mie mwenyekiti wa tume, hii kura mapema tarehe 27 kwa uchaguzi wa Zanzibar, na kama mnasema hawa watapiga kura tarehe 27, 28 hapigi kura. Je, hawatapiga kura ya muungano? Watapiga. Anaambia watapiga. Namuuliza sasa, kama wanapiga, ni mantiki ya hawa kutangulia iko wapi? Sheria inavyosema. Pia sheria inasema kwamba tume may not shall. May sio lazima, ni hiari. Ingekuwa ni shall ndio ni lazima. Lakini may. Atamua sisi. Ala, haya bwana mkubwa sana. Lakini tunazo habari kwamba vikosi na majeshi watapiga kura tarehe 27 na 28. Na sio wao tu, na wake zao na watoto zao. Jua mbinu zote zote mnazozipanga tunazijua zote. Hapa naambieni, wameletwa vijana hawa wanajifanya kama machinga 300. 300 wanajifanya nini? Machinga. Mchana wanauza sijui nini mabia, wanauza karanga, lakini ikifika usiku wanalala kiswandui. Wanalala kiswandui hawa. Tunafuatilia mmoja mmoja, jijua vijana hawa. Na wao hawa wameletwa kwamba kila mmoja awezeshwe kupiga kura katika vituo vyote vya mkoa wa Mjini Magharibi, vyote kabisa. Tukipambana na hawa wanasema mnavuruga amani, mnavuruga amani nyinyi mnawaleta. Na vijana hawa tunatahadharisha, vijana hawa tunatahadharisha kwamba Zanzibar ni Tanzania, mna haki kwa Zanzibar, lakini hatukubali Wazanzibari kuchaguliwa kiongozi wao na watu kutoka bara, hatukubali. Katiba inasema Zanzibar ni Zanzibar, ndio maana kutakuwa na uchaguzi nini wa Zanzibar, unawahusu nani? Wazanzibari peke yao. Kwa hivyo hatutaki vijana nyie mnaoletwa hapa mnahatarishiwa maisha yenu, hawajijui wenyewe hao. Kama hiyo haitoshi, kuna vijana wengine wanawake watupu watupu wamewekwa wapi? Mombasa Shimoni pale, Mombasa Shimoni pale wamewekwa. Hawa wamefundishwa judo judo hii. Kazi yao nini? Siku ya uchaguzi, siku ya uchaguzi, hawa vijana hawa wa kike wende kwenye vituo, wende kwenye vituo waanzishe fujo, Wao kwa wao, wapigana kwa wao. Lengo nini? Wanawake wa ACT Wazalendo wakimbie kwenye mfumo, ati wasipige kura. Wao watakuwa watu wao waambia kwamba jamani, mustaharu kaeni hapo hapo. Tena wanasema hawa waliokuwa Kisiwandui na hawa watawavisha sare zetu za ACT Wazalendo. Sasa tuwaulize, nani anahatarisha amani? Nani? Leo Sero anatoka huko, sio sina pia basi mpake nini pia basi tufanye uchaguzi huru na wa haki. Nami nimesema mara nyingi tu, jamani, tukifanya uchaguzi huru na wa haki, Hussein Mwinyi akinishinda nitampongeza na kumpa mkono, mfahamu, na kumtakia kila la heri katika uongozi wa nchi, lakini ashinde kwenye uchaguzi huru na wa haki. Nimeomba na wao watoe kauli hiyo, waitoe kauli hiyo. Hussein aseme wazi wazi kwamba akishindwa atakubali, atampongeza anayeshinda, aseme wazi wazi. Hapo usiwe kwa kila wakati unasema nchi yetu ina maana nini? Je, haki je haina maana? Wazanzibari, mimi kiongozi wenu na waahidini katika hili sirudi nyuma kabisa. You are born one day, you will die one day. Fanya unalotaka, tuendeshe uchaguzi huru na wa haki, na anayeshinda achukue haki yake sawa sawa. Kama hamtaki kumpa haki,
Wananchi tutachukua.
kama hataki kumpa haki yake, kama hataki kumpa haki yake,